Karibu. Vipi? Vipi hali ya sister?
Hali ya sister kiukweli bado hairidhishi.
Mbona kachemka sana?
Ndio hapo sasa. Hata mimi nilikuwa nakusubiria wewe, yani tujue tunafanyaje.
Mimi naona bora tumpeleke hospitali tu.
Itakuwa ni jambo la busara.
Ah, karibu. Ah, ndugu yangu. Safi, hali vipi? Karibu bwana.
Kwema.
Kwema.
Fresh.
Ah, fresh kidogo, mbaya kidogo. Maana sister hali yake sio fresh kabisa.
Sema mimi sio mkaaji sana. Tu mwana mama hivi. Je, mara moja mwambia kwamba hii nyumba tayari imeshauzwa na wenyewe kesho anataka kuhamia. Kwa hiyo alichoniagiza ni kwamba nije kuambia chukue kile kilicho chenu, fanya safari ya kuondoka kesho asubuhi nenda kwa. Tumeelewana?
Sawa.
Sema pia mimi sio mkaaji sana. Acha niwaze kijiweni bwana. Ila zingatia sana maswala. Sawa.
Kaka. Talimu. Kaka mshike sana ndugu yako. Kuna leo na kuna kesho.
Dada.
Hapana, angalia na hali yangu kaka.
Lakini usiseme hivyo. Sisi tunaamini kabisa kwa juhudi zetu lazima utazidi kubaki tu. Kwa nini useme hivyo, Mwalimu? Mimi naona bora tumwaishe hospitali.
Sawa. Wewe unaendaje hivi? Hebu kavaa ile fulana.
Samanini, kuna usalama wowote?
Si salama. Dada yetu anaumwa na tunamwesha hospitali.
Ah, poleni sana. Naweza kumuona?
Mwangalie tu.
Hebu mshushe.
Mbona mgonjwa ameshafariki muda?
Unasemaje?
Na ameshapoa kabisa.
Sitafanyaje? Na hili si ndio tegemezi letu.
Kwani mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunaishi huko na ndugu zetu, lakini ametufukuza. Kwa tulikuwa tunaelekea hospitali ili kwenda kumpatia tiba. Sasa kama ameshafariki, inabidi msiba tuupeleke kwa mjomba. Na isitoshe sisi hatuna kiasi chochote cha kujikimu.
Tusaidie tu dadangu.
Sawa. Mimi nawaahidi nitawasaidia. Nitafanya kila liwezekanalo, sawa? Msijali. Basi nisubirini hapa nikafuate gari. Sawa. Subirini nakuja kuwachukua.
Sawa sawa.
Poleni sana.
Sawa.
Maisha hapa kuna pesa tunahitaji. Bora kututoa na sisi wetu. Hapo yako maana kwenu Mapemba kati mo dini sio Mungu haramu. Hakuna Mungu wakati maisha yako yako magumu.
Kukutanisha na wewe, yani naona mengi tu.
Salimu. Lola chibudu choo. Unaona? Watu wanakufa hivi hivi mchana mchana. Dodo. Power search bahi, search faster. Faster. Basi achana naye tuzetu kama vipi.
Mzetu
Sasa kumbe vipi sasa?
ujue mzima huyo.
Sema.
Eh. Hebu tumsaidie.
Unianza mambo lako. Sasa usaidie wakati sisi wenyewe hatuna maisha, tutamsaidia tumweka wapi?
Hebu tumsaidie huyu mwanaume mwenzetu ujue.
Hapo hapo na pesa ile dashi muno wakati tena hela. Ile maisha yako magumu atakusaidia vipi mwezi?
Kama wewe unashindwa kumbeba hivi. Hebu nisaidie basi mimi mmoja begani.
Na nyinyi Wapemba msaada ndio jitihada yenu. Wewe msaidie. Kesho tutaenda kudai hela kula. Wewe tumeenda ugali wa kulisha. Ugali wa kumlisha tuna. Unataka kubeba beba mizigo mikiti kusaidia.
Wewe acha. Tutakachokula sisi na yeye hiki hapa kula.
Akana hivi akaya kama hivi hali.
Twende bwana. Sio ujinga wako.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kwani huyu ni nani na hapa kafuata nini?
We acha tu shoga yangu. Yaani huyu nilikuwa naenda asubuhi shambani. Yaani ili nimefika hapa nitambuka kile kimto niende shamba, nikakuta huyu binti amelala. Basi ndo nikamuokota tena pale pale nilipoishia. Karudi naye nyumbani.
Ila usijali. Hizo zote ni changamoto tu za maisha.
Cha kushangaza, tangia nilivyomuokota mpaka leo hajaamka wala haongei.
Usijali, lakini ndani yake atapona.
Namshukuru Mungu pia. Na pia namsubiri Mungu afanye wepesi wake ili nipate kumjua vizuri.
Wala usijali.
Ndio hivyo hapa naona
Tutasaidiana mimi naye bega kwa bega.
nitashukuru rafiki yangu. Yaani wewe ndio rafiki yangu wa ukweli kabisa. Unayejaji na unanisupport katika matatizo yanayokutana nayo. Lakini acha tu.
Wala usijali, mimi na wewe tena.
Kama uje na mgonjwa. Acha tu, naomba Mungu aendelee kufanya wepesi.
Pemba karibu. Fanya karibu msikitini uje kufanyia huko.
Kwa hiyo sasa tunaanzia wapi?
Atuanzie tu hapa hapa. Umeona, kwa sababu yani tumeshaamua kumsaidia. Umeona, basi haina budi tumsaidie tu. Alafu subiri mimi niingie barabarani hapo nikafanye masala msosi kwanza.
Au sio?
Eh.
Basi fresh, mimi nitaanzia zangu pharmacy, afu nitashtua na mwanangu Deo, afu nitakuja naye.
Fresh.
Au sio? Lakini mambo la huruma huruma la hapo na Zanzibar Zanzibar hapo naleta nalo. Mambo ya huruma huruma Kizanzibari sikuletea hapa sometime.
Acha hizo dede.
Unaweza kukuta mtu kagaga huko.
Karibu.
Asante. Nahitaji panado.
Unaumwa nini?
Kichwa kinanisumbua.
Kuanzia lini?
Na kama siku mbili hivi.
Siku mbili. Hujatumia dawa yote ya maumivu?
Hapana.
Sababu jitahidi. Inabidi utumie dawa za maumivu na ukapime nini kinakusumbua kama kitaendelea kidogo. Sawa. Hii hapa panado. Unatumia mbili mara tatu. Kunywa na maji mengi kula. Asante. Haya, ugua pole.
Mambo. Saizi.
Sawa, karibu.
Asante. Sister, na mdogo wangu pale kapandisha mwili joto vibaya mno.
Kuanzia lini?
Ameanza ile siku jana, sijui asubuhi, ile siku jioni.
Yeye anavyodai anaumwa nini?
Yaani mimi siwezi kujua na nini, lakini ndio amepandisha vibaya mno.
Umeenda hospitali?
Hospitali hatujaenda.
Sawa, basi nawapa dawa ya maumivu akatumie. Kama bado mpeleke hospitali.
Haya, sawa dokta.
Atumie hii hapa kutwa mara tatu. Asubuhi, mchana, jioni, anywe na maji mengi. Na kupa na antibiotic, kama ni UTI atapona, kama ni malaria inabidi umpeleke hospitali.
Haya, sawa.
Ngoja nichukue ipo huko.
Haya.
Halima, vipi hali ya mgonjwa?
Kama unavyoiona.
Ila anaendelea vizuri. Vipi, umempatia chakula na dawa?
Huyu dada yangu, nimpatie dawa huyu ananihusu mimi? Eh? Bora ulivyokuja ukae na mgonjwa wako na maradhi yenu, mimi niondoke zangu.
We Halima, hivyo ni mtu shetani? Hivyo mbona roho mbaya wewe? Mwangalie sura yake. Hayo ndio leo yaacha, na usipoangalia mwaka huu hapa utaama. Mtu na roho mbaya kama nini?
Salamu.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako dadangu?
Safi, niambie.
Poa za hapa.
Poa.
Umeshindaje?
Mimi nimeshinda vizuri, sijui wewe.
Hata mimi pia namshukuru Mungu niko poa.
Hivi mdogo wangu, kwa nini unapenda kuchelewa kurudi kazini?
Ah, dada wangu yani wewe acha. Nakuwa niko busy sana kazini. Yaani nakosa hata muda saa nyingine wa kula. Yaani nakuwa nafanya kazi overtime dada wangu.
Hata kama hivi unajua kama mimi nakupenda sana.
Unajua
Unajua hapa mtaani kwetu ongezeko la watoto yatima ndio chanzo. Unanielewa? Siku utakuja kurudi nyumbani ukuta wamesomba kila kitu humu ndani. Sijui kama utanielewa mdogo wangu.
dada, unakosea unavyoongea hivyo. Unajua kwa sababu haya maisha tulio tuko hapa sisi tumekaa hivi kwenye nyumba nzuri ya kifahari. Huwezi kujua kesho yako inakuwaje, inakufaa vipi. Hebu fikiria mfano, baba yetu na mama yetu wangekuwa wameshafariki. Alafu mtu mwingine pembeni anaongea shit kama unazitoa wewe hivyo. Hivi ungejisikiaje?
Ningejisikia vizuri. Wewe unataka mimi nijisikiaje? Eh? Ulikuwa unataka nijisikiaje? Hmm? Na hiyo sio kazi yako. Umeelewa? Naomba uende jikoni ukanipikie njema nyuma. Umeelewa? Hiyo ndio kazi yako. Habari ya kufuatilia vitu, nimeshakwambia mimi sipendi kubali. Sio nikatalia, umeelewa? Naomba ukafanye kazi yako.
Dadangu unakosea sana. Yaani unakosea sana.
Kwa hiyo unataka nifanyaje? Watu wengine bwana wabishi kaa nini? Utajua mwenyewe.
Mwanangu Dezo, kama nilivyokuambia kwamba si wenyewe tumekutana na mzigo tumeuokota, mzigo wenyewe ndio hapa. Hapa ulipo una kauli yoyote yani mwanangu.
Kiukweli mwanangu, hata mimi hivi unavyoniona hivi. Yaani siku ya leo nimetoka kuokota msichana mmoja hivi. Sijui anatoka wapi, simfahamu na wala sijui anapokaa. Yupo tu nyumbani. Ila hayo yote tuachane nayo. Madam tumeshaamua kumsaidia huyu jamaa, tumsaidie kweli. Kwa sababu mtu anapokuwa katika hii hali huwezi kujua. Lakini tutapomsaidia afya yake ikatengemaa, basi sisi tutamfahamu na yeye atatufahamu. Lakini pia tutafahamu wapi ambako ametoka. Au vipi wanangu?
Tatizo lake kwa msiba. Yaani anaweza kafa ghafla hapa, anaweza kajela hii hapa hii.
Sasa mambo gani hayo unayawaza? Hiyo ni mipango ya Mungu.
Afe akufa afe tu.
Eh?
Mikaburi sipo kibao tutamzika.
Hiyo ni mipango ya Mungu ndugu yangu. Ndio maana nikasemaje? Subiri huyo akirudisha fahamu zake. Eh? Tutajuana naye, tutajua yeye ni nani na tutajua anatoka wapi. Kwani unakuwa sio mwelewa ndugu yetu?
Bora wewe uongee. Usikia? Usikute mwanangu huyu kidogo maisha laini yani, alafu na sisi tukajikuta kidogo ile maisha mazuri.
Umeona? Umeona?
Shekhe kwangu kumbi dawa yangu ya asili, maana nimepitia kwa babu hapo leo akanipa kitu cha asili.
Wewe tena. Wewe tena.
Tunaongeza maisha ya kuishi.
Sasa mwanangu mimi nakunywa kunywa basi kidogo. Au vipi? Baridi mwanangu.
Sasa rafiki yangu kila huo msosi sasa akipata nafuu. Afu ile sijui jamaa iko vile ilikuwaje sijui. Ah, kitoka au si?
Dadangu naona anafanya usafi wa kucha.
Nakwambia mdogo wangu yacho, si unajua na mimi kulima lima mikucha kwa na michafu chafu. Ndio hapa nikaona sina kazi ya kufanya. Kwa nisafishe kucha zangu kwanza.
Tatizo watu wa kijijini wewe mnajifanya yani mnajua sana mambo ya sister du. Ndio.
Kwa hiyo kusafisha kucha usistadu.
Hai, mnaiga nyinyi. Wapiti.
Haya, sema hicho kileta mako shaanza dogo lako kuendenda hapa.
Hao ndio mnaogopa kutoka sugu za mikono tena.
Habari ndio hiyo. Tulime kama mmechaka mikono kama hivyo tunaziki si. Tuendelee na story.
Shogangu kwema.
Kwa mayo vipi?
Maana hiyo miguno sio ya nchi hii.
Hicho ndio kilichokuleta.
Sisi nimeuliza. Nimesikia jambo lazima niulize. Nikae nalo dukuduku moyoni ili iwe inahusu.
If wewe yaani usipitwe, utaki kupitwa hata na sekunde au ndio nyinyi msitaki nipitwe, sitaki nipitwe ndio nyinyi.
Mtoto ule mzana ambaye unajua kliniki lake likoje upo?
Hapo sasa naona ushalipata gazeti. Umeshapeperuka huko, ushalipata gazeti. Sasa kichwa cha habari utakupata kwa feti. Nafuga misukule. Na msukule wa pili utakuwa wewe usiangalie.
Ha, halo pambe.
Daamini wewe. Pambe utakuwa wewe.
Eti msukule. Msukule hiyo vipi?
Naona leo umeingia, umekutana amesimama.
Ha.
Ya kwangu yamesimama, ya wazazi wangu mizimu huko. Sasa nakwambiaje hapa kwangu umbea no.
Mama samahani, hiyo vidole samahani, samahani sana eh.
Naomba uondoke. Ah, toka. Naomba uondoke.
Umbea ndo kazi yangu, ndo inanifanya niishi, sawa?
Ah, toka. Sasa nishakupa kichwa cha habari, nafuga misukule. Upo na ukisipoangalia tena nitakufuga msukule.
No, chefu.
Loya chefu wewe mtoto mdogo mchawi.
Mtoto mdogo una kadi langu la kliniki wewe.
Na kusema hebu nenda bwana wewe. Sasa si uende bwana.
Naenda, si nikuja mwenyewe. Ah, hii bibi usinisukume mie. Chefu.
Yaani watoka huko mtu mzima uliokosa haya, mtu mzima kisheti wewe umebinuka kwanza mabega mpaka mwili, mpaka viatu vinakuishia hivyo, mwangalie sura kama kisigino, kufuata umbea tu. Sasa nakwambiaje, kaambia naambia nzio nafuga misukule. Nyo. Tosha niharibia siku hapa sasa hivi. Watu wengine sio mkoje.
Kama Venkulo vinu vyako vya kulokota lokota hivi. Unaona tuzako kokotokota hawa.
Achaneni naye. Ushu bwada. Mtulaleni.
Mwambilo ndo hii tena ni nkunduli yangu. Kesho natandika jiwe hapa hapa kizingua tena.
Hiyo chai.
Hapana.
Chakula cha asubuhi, cha mchana au cha jioni?
Dada, Waungwana siku zote tunaanza na salamu. Shikamoo.
Kuwa na pati yako. Kuanzia sasa hivi humu ndani nataka uondoke. Rudi huko ulikotoka. Kama ni daladala, kituo chako basi tayari kishafika. Ushuke. Na kama ni nyumba, basi kodi yako imeisha. Watakiwa uondoke kabisa kwenye nyumba hii. Umenielewa?
Sawa dada, nitaondoka.
Hata ondoka hapo. Hivyo Janet, unaloa namna gani wewe? Wewe mbona unaloa kishetani mdogo wangu? Mbona mambo ya ajabu? Hivi kwa nini kila ukirudi hapa lazima umkolomee mtoto? Kakukosea nini Tehama wewe? Au anakumalizia nini hasa? Sasa nisikilize. Hiyo roho yako ya kishetani ipeleke huko. Hivi ungekuwa ndio Tehama anafanywa mambo kama hayo ungejisikiaje? Au baba yetu na mama yetu angeishi na watu vibaya, leo sisi tungekuwaje?
Sikiliza. Humu ndani sio kituo cha kulea watoto yatima wala kugawa misaada.
Kelele wewe! Pumbavu wewe. Tambua mimi ni dada yako. Tena wa kwanza kuona jua. Sasa kwa taarifa yako, na hataondoka Tehama hapa.
Ataondoka.
Aondoke. Tehama.
Dada.
Usijali mdogo wangu, sawa? Achana na Halima. Usijali kabisa na mambo yake. Wewe unisikilize mimi. Sawa? Nitahakikisha unakula, unakuwa mpaka maisha yako yote mikononi mwangu. Labda mimi nife. Sawa Tehama? Usijali mdogo wangu. Nenda ndani. Sio Halima na tabia gani?
Wewe unafanyeje hapo? Eh? Nakuuliza wewe unafanyeje hapo? Wewe sinaongea na wewe, unafanyeje hapo?
Usipige kelele. Samaki wangu amekaribia kunasa kwenye ndoano.
Kwa hiyo kuolewa ndo tatizo. Sasa ndio tunakaa hapa mapacha rafiki yangu.
Bana bakupendeza kubawala vya kubaila.
Au
Unaliuje?
kanitoka hatari.
Malembo kama kawa kama shwari. Habari zenu?
Nzuri.
Angalia ukali dadake. Singizi wangu, angalia mpango huo. Kama vyote, yani saizi kama nimekupima kitu sumu.
Kiatu kizuri kakaangu, una namba umelenga mule mule, ila shilingi ngapi?
Usingizi wangu mimi na wewe buku buku nne hainaga shida.
Ah, kakaangu buku nayo kwema.
Fanyeni hivyo basi kama vipi? Yaani bei yenyewe sawa na bure. Yaani kama nilakota yani kama nimeokota. Alafu nimewapa vitu vikali.
Yaani hapa sikiza nikwambie kama vipi? 3,000 2,500.
Kama kwa Mchina.
Kaka mimi na buku tu. Viatu vyenyewe hivi jamani.
Buku.
Kwa sababu ona vimetumika eh.
Bora hata vya wenzangu siku hizi.
Wale masista wakorofi.
Sasa nanunuaje viatu bila
Ndio tupunguzie basi na wewe.
Kama kawa, sababu ya chocolate. Mwana wako vaila mtoto mzuri. Fanya 3,000 tatu basi.
Mimi na 500,000.
Unga mkwanja huo basi. Kama vipi fresh.
Kwa nijaribishe sio.
Watu wazuri naye mnapeleje.
Leka. Oya.
Oya.
Tuondoke mwanangu, acha hiyo biashara kwanza. Beba hivyo viatu tuondoke.
Sasa cha biashara kati vidonge na wadau hapa.
Beba kwanza, kuna kitu cha muhimu.
Kitu gani sasa siongee tu?
Okay, yule mshikaji chenga mwanangu. Eti anavua samaki kwenye mitope pale nyumbani, kwenye ile mitope pale. Samaki alafu anasema nisimpigie kelele eti.
Ehe. Na mimi nilishakwambiaga kusaidia saidia watu sio wajua, mwisho utasaidia majini. Ambilola kwanza.
Sasa yule chenga, hebu twende kwanza ndugu yangu.
Wewe tazona wewe unazingua bana. Yaani sasa tena wewe sasa Uislamu wako nao ndo unazingua zingua sasa hivi.
Je, hivyo sasa kelele ndugu yangu.
Ah. Leo mwanangu sio vipi? Sasa tena kusaidia saidia watu.
Shogangu haya maji.
Angalia kwanza mimi naondoka hata viatu sijabeba. Ah. Oh, masista. Ni kama vipi au sio? Sababu mji wa mtu naondoka kama amefukuza hapo rafiki yangu sio ukoje sijui. Ah.
Kama mwezi. Au mwezi.
Tehama. Tehama.
Be.
Hebu njoo. Tehama.
Be.
Una nini?
Amna, nilikuwa ndani tu nimepumzika.
Unadiriki kunidanganya hata mimi? Mtu nimekusikia masikio yangu unalia.
Hapana, nilikuwa silii.
Kwa nini mdogo wangu unapenda kunisononesha? Unataka na mimi nilie? Si nimekuahidi kuwa nitakusaidia, utaishi hapa mpaka utapokuwa, utapopata maisha yako utaenda. Sasa tatizo ni nini? Hmm? Tehama.
Nilivyokuta tu ile juisi kwenye friji imepungua, nikajua huyu sio mwingine, ni mwanangu tu Temwa.
Baba bwana, mimi unanisingizia.
Sasa mwanangu, mbona nakuona kama vile una kitu fulani hivi au una majonzi au kuna kitu? Hebu nini tatizo? Wewe ndio jembe, wewe ndio mwanangu Temwa.
Ni kweli baba, siko sawa kabisa,
Na mimi nimejua.
lakini siko sawa kwa sababu ya haya maisha tunayoyaishi hapa nyumbani, kwa sababu haya maisha nimeyazoea. Lakini kitu ambacho kinanifanya mimi nisiwe sawa baba, ndoto zangu bado hazijatimia. Ukizingatia ni mwaka mzima sasa umepita toka nimefika kidato cha sita. Wenzangu wote mtaani baba wameshajiunga na vyuo, lakini mimi bado niko nyumbani. Ndio kitu ambacho mimi kinafanya moyo wangu unakufa ganzi, moyo wangu unaingia simanzi baba. Mbali na hapo, sina tatizo lolote babangu.
Kweli mwanangu, hata mimi najua. Lakini mwanangu nikwambie kitu. Bwana, nadhani sasa hivi kidogo naona mabadiliko unayaona. Kipindi cha mwanzo mpaka sasa hivi nakusomesha mpaka form 6 na sasa hivi hali yangu tofauti. Kipindi kile naona napata sambusa na kuja hapa misamaki kwenye friji unacheka mwanangu. Kulikuwa na kazi bandarini tunapata nyingi. Bandari kavu kutoka bandari unaandikia sio masi, mara falioni, kila sehemu tunapata. Ukikosa huku unaenda huku. Sasa hivi mlango wa kutokea na kuingia ni mmoja tu.
Ndio maana sasa hivi hata naona sambusa zimepungua.
Kwa hiyo maana sasa hivi mlango ni mmoja.
Mwanangu mmoja tu, hamna ujanja ujanja. Lakini hata hivyo kuna habari njema mwanangu. Mimi nimeambiwa baada ya wiki mbili nitapata kazi tena ya maana tu kusafiri. Nachukua madola naenda Kongo, sijui Lubumbashi wapi. Najua mwanangu utasoma. Ah, mimi sijui niseme nini mwanangu. Najua nikikusomesha wewe, mimi tena nitakaa tu nasubiri. Lakini sio peke yako. Ndugu yako naye anataka kusoma yule. Uongo mama nani?
Labda mimi niongee kidogo. Unajua nini mwanangu? Utasoma. Kama tuliweza kukusomesha kuanzia pale mwanzo mpaka hapo ulipofikia form 6. Iweje tushindwe hapo? Utasoma kabisa. Yaani utasoma. Labda lakini kama tuko hai lazima usome.
Ah, nani wewe tena mwanangu Kizuanda usisome tena international, usome hapa hadi nchi za nje ndakupeleka mwanangu. Wewe niombee tu. Kikubwa zaidi kuombeana kama mheshimiwa alivyosema rais wetu. Kila ukikaa tu baba apate kazi, baba apate kazi, ndio wimbo wako huo.
Wewe kila siku tukuombee, tukuombee. Mbona wewe ombee wenzio? Tukuombee.
Ndio.
Wewe mwenyewe kuomba ujue.
Mama tena mimi najua nikilala tangu silali mimi bila kuomba. Lakini siwezi kusema mkubwa dawa, mimi naomba kimoyo moyo nyewe mjui. Uongo mwanangu tena.
Wewe Tego.
Eh.
Hebu nichimbie shimo kwanza hapo ndipo kuniwekea nanasi. Maana wewe umelikata. Maana wewe kwa upendi mananasi basi umelikata unalitupa. Basi shimo kubwa utafikiri nini?
Mama wewe ukatoa mnanasi wako tu unalalamika. Mimi uli nikatia mstafeli wangu ili uanike kuni upikie. Lakini sijaongea nini? Nimenyamaza kimya.
Tego baba. Mi maisha haya ya kijijini kwa kweli yamenichosha mwanangu.
Mimi mama kila siku nakwambia, ukijiona siku ujisikii kuja shamba, bora hata usije, utanitia uvivu. Na uvivu wenyewe ndio huu. Na maisha ya kijijini yanakutosha wewe unafikiri tutaishi wapi na wakati kijijini ndio kwetu.
Mwanangu, hebu naomba nikwambie kitu nisikilize. Mimi naona afadhali tungeenda mjini kwa kakangu nikapumzika. Unajua maisha kijijini yamenichosha kila siku kuja kulima lima mpaka mwili unaisha kabisa.
Mjini hiyo mjini ipi mama wewe? Mjini tangu lini mjini tukawa na ndugu sisi mpaka tuende mjini tunafikizia wapi?
Mjini kuna ndugu yangu, kaka yangu kabisa wa kuzaliwa ambaye wewe ni mjomba wako. Wewe unafikiri mimi ninapopata shida huko nafikiri sina ndugu?
Mama.
Eh.
Kwa hiyo unataka kuniambia si mjini tuna ndugu?
Ndio.
Mama, kwa hiyo sisi tunaenda mjini. Mjini ya Dar es Salaam hiyo. Mama, ina maana tunakaa kipindi chote huku tunateseka, kumbe mjini tuna ndugu.
Nakwambiaje, yupo mjomba wako.
Dar es Salaam hiyo, nakwambia Dragon atanikoma mwaka huu kijijini na mwenzie Soza atabaki wenyewe wanacheka na manguruwe porini na magenda. Dar es Salaam. Mama, tunaondoka lini? Tunaondoka lini?
Mimi hata kesho.
Basi twende sasa hivi nyumbani tukaandae nguo.
Haya.
Dar es Salaam. Soza atanikoma.
We Tego, Tego. Sasa huko usisahau kuni.
Jamaa mwanangu. Kama nilikuambia nilipita kwenda safari. Nakumbuka. Sasa hivi nimeshachelewa muda sina kuongea sana na wewe. Naenda Kongo. Ila mwanangu, nyumba hii usafi na mwanamke na wewe binti wa kike. Maana na wewe unja mdomo uchelewe. Mama kwambia hivi, oh baba kwa sababu sipo unaza matatizo. Sipendi. Kaa na ndugu yako vizuri, mama yako kwambia kitu msikilize. Umesikia mwanangu? Mbali na hapo nilikuahidi kwamba utasoma. Sasa nikujua huko mama, uniombee. Najua tu utasoma na utafanya mambo yote yote kwa pamoja. Ila kuna zawadi mama, kuna kupenda nchi za watu. Nakuletea zawadi gani? Sema mama, chaguo, usiogope kuwa huru. Basi nitakuleta mafuta mapya, unajua? Mazuri mwanangu hayo. Ati tushamaliza ndani kule. Zawadi yako inajulikana.
Kweli tumemaliza mume wangu, lakini mimi nimesahau.
Kwa hiyo sisemi.
Basi haina shida, hali yako nzuri sana.
Basi chukua na
Salama. Kwaherini.
Bye baba.
Asante.
Halo? Unanisikia?
Naona ongea.
Samahani, naongea na mke wa Mbilinyi.
Ndio mimi.
Kwamba mumeo amepata ajali akiwa safarini, gari lake limeingia mtoni na sasa hivi tupo katika harakati za kuweza kulitoa.
Unasema?
Halo? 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 Halo?
Mama. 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 Kaka. Mama. Mama. Kaka. Kaka. Mama. Njoo. Mama. Njoo. Mama. Kaka. Mama alikuwa anaongea na simu. Sijui. Sijui alikuwa anaongea. Mama. Mama. Mama.
Shika huko basi.
Asante.
Shangazi. Baba tuko naye tena.
Eh?
Ndio.
Mjomba
Amefariki lini?
Shangazi, baba amefariki leo.
Hey. Mama basi usilie mama. Mama. Mama basi usilie mama, usilie. Mama mjomba wangu mama. Mjomba mama.
Muda mwafaka sana. Umekuja muda ambao familia yetu imeshaingia goa shangazi. Tumempoteza baba ambaye ndo alikuwa muhimili mkuu katika familia yetu shangazi. Tazama hata hali ya mama pia sio nzuri. Tunaomba ubaki na sisi shangazi. Tunaomba msaada wako shangazi katika kipindi hichi kigumu. Usituache shangazi. Tunaomba ukae na sisi mpaka pale hali ya mama itakapotengemaa. Alafu wewe na kaka mtaenda nyumbani shangazi.
Mama, hapo jibu ni ndio na wala sio hapana mama. Kumbuka hawa ni ndugu zetu mama. Eh? Na yule pia mi kwangu ni mjomba wangu. Wewe ni kaka yako mama. Kwa hiyo tukae nao tu hawa mama kwa kipindi chote hicho walichokuwa nacho kwenye matatizo. Na pia tuangalie hali ya shangazi ambaye ni mkaza mjomba wangu. Kwa mama nakuomba mama. Eh? Tuwe nao hawa ndugu zetu, tubaki hapa hapa mama, tusirudi.
Tena mwanangu, mimi nimewasikieni na kukaa kwangu kimya kote, msifikiri labda nilikuwa na mawazo tofauti na haya. Hapana, mimi nipo pamoja na nyie, nitahakikisha nitakaa hapa mpaka hali zenu zitakapokuwa nafuu, na vile vile nitakuwa pamoja na nyinyi katika kumwangalia mama yenu mpaka Mungu atakapomsaidia ili na yeye ainuke aendelee na shughuli zake za kawaida.
Umeshakuwa mtoto wa mjini siku hizi.
Hamna mama, mambo haya.
Naona unabofya bofya tu.
Sikani kanigia temwa hii kana nitumie tumie.
Kwa hiyo TV nayo iko humo?
Si unaona?
Siwezi mimi. Tajua mimi haya mtoto wa kijijini.
Mama, wayaone mateso tuliokuwa tukiyapitia. Temwa, unanipa nguo kinafiki, unanipa cheni kinafiki, mpaka simu. Sasa hivi sio vya kurudisha, bali vitakuwa mali yangu. Baba,
Yule mgonjwa vipi umemkuta?
Mimi nina masaa mawili hapa mwanangu nimefika. Sijakuta mtu yoyote. Nikaamua nijipoze na mua hapa.
Usiniambie.
Oya. Salimu. Kwa hiyo umeamua kunizingua mimi uliko nifuata kule kuja kunizingua au vipi?
Mimi sio mzinguaji. Alikuwepo kabisa yani.
Sasa sio mzee.
Mimi si nimemuona.
Sasa yuko wapi sasa? Kwa hiyo mwanangu Dezo unamaanisha kwamba hujamuona kabisa yani?
Jamani. Hayo maswali yenu mbona yanajirudia rudia? Eh? Nimeshakwambieni sijamkuta mtu. Yaani hapo ni sawa kwamba tuko jela, wote tuko ndani, afu unaniuliza eti uko nje nani anapita? Mimi nitakujibu nini?
Wewe muongo bwana.
Eh?
Mtu alikuwepo kabisa, alikuwa anavua samaki pale kwenye mto.
Sasa yule kwa mkweli yuko wapi hapa?
Oya, sikiliza, msilumbane, au sio? Sio nafikiri tunafanyaje sasa?
Si tushaamua kumsaidia. Basi tumsaidie tu.
Poa. Kama vipi hapa tugani kama? Mmoja ingeza kibondeni, wawili tuingeze tu street tukamsake.
Hapo Kitonga.
Au sio? Oya babu, usiwe kama nani nguruwe mgeni kwenye shamba la miwa. Tuwezetu basi ungana wenzetu tunachokiongea.
Poa bana, umeona mimi najipoza hapa.
Auwe mwacha apite hivi, mimi na wewe twende hivi. Twende hivi.
Mwa mna mahindi na mahindi kitu gani?
Kaka, huoni kama hiki chakula sio kizuri kwa afya yako?
Dada, siku zote yatima adeki. Hii ndio riziki yangu kwa siku ya leo dada.
Hata kama si ungeniambia tu nikupe chakula kisafi kuliko hiki tayari watu washachezea chezea.
Dada, siku zote riziki ya maskini hupatikana popote pale dada yangu. Hichi ndio chakula ambacho kinanistahili mimi. Lakini kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe sana dada yangu.
Kaka, maji je,
Kila siku. Karibuni. Asante. Salama. Kwema. Jambo. Kwema, karibuni. Asante. Na majukumu tunashukuru Mungu tu. Bila samani. Afisa benki. Mimi labda nikukatisha. Sasa hivi hapa soko marehemu. Sasa hivi tupo sisi. Nipo mimi mpwa wake. Niko na mama yangu. Baada ya kufariki mzee Mbinyi sisi ndo
Hamna tatizo, lakini
Haina shida, mimi naweza kuruhusu hicho kakaa kwa sababu watu wakubwa mmesema mnatokea benki. Karibu sana.
Okay, kama tulivyokutambulisha kwamba sisi ni maafisa wa benki. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa jambo moja.
Sana jamani. Nashukuru kunipa sapoti. Nitashukuru vipi mimi? Haya yote matokeo yanafanikisha, mabaya yanafanikisha kupitia nyinyi, ila TEHAMA yupo mikononi mwangu. Mafanikio yangekuwepo na TEHAMA, ningemshukuru Mungu. TEHAMA wangu mimi ameondoka kama upepo, inaniuma mwenzenu, ila nawashukuru sana hata walokuwepo watanifariji pia, lakini TEHAMA ndo kila kitu.